Manyoni oye! Ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya na kutuwezesha kukutana hapa Manyoni. Kwa kweli nimefurahi sana kuwaona ndugu zangu na ninawashukuru kwa mapokezi makubwa na mazuri. Nimeshuka Manyoni kwa helikopta, lakini pale pale uwanjani nimekuta watu wengi tu wakinisubiri. Lakini uwanjani hapa ndiyo pamefurika, usiseme. Na washukuru sana tokeza kwa wingi namna hii. Ndugu zangu, leo nimeanza ziara rasmi ya kikazi ya siku 3 katika mkoa huu wa Singida, ambapo pamoja na shughuli nyingine nitapata wananchi wa mkoa huu pamoja na kushughulikia miradi mbalimbali. Kabla sikuendelea, nitumie fursa hii kuwapongeza sana sana wananchi wa mkoa wa Singida kwa ujumla. Na tumepata mavuno ya kutosha, chakula cha kutosha, lakini hasa mazao ya biashara yamelimwa vya kutosha. Mbaazi zilivunwa nyingi sana, alizeti imevunwa nyingi sana, mahindi yamevunwa mengi sana, acha mazao madogo madogo, dengu na mambo mengine. Hii inanipa faraja kwa sababu wakulima wetu wanatuhakikishia uwepo wa chakula ndani ya Singida. Na kwa bahati nzuri, jana nikiwa nahutubia wakati wa kilele cha mbio za Mwenge, nilitaja mikoa ambayo bado inatusumbua kwa masuala ya lishe bora. Bahati nzuri Singida haipo. Singida inafanya vizuri kwenye lishe, hongereni sana. Lakini jingine kupata kilomita 10. Sasa furaha yangu nikasema wapeni na taa za barabarani. Hongereni sana. Ndugu zangu, kama ilivyosemwa hapa kwamba leo nilianza na uzinduzi wa shule ya msingi Imbele katika manispaa ya Singida iliyojengwa kwa shilingi milioni 493 na laki 4 kupitia programu ya BOOST zote za Singida zote. Kwa hiyo kila wilaya ilipata kiasi hiki cha fedha na kujenga shule ya msingi nzuri ya kisasa. Ona kwa picha shule nyingine za sekondari kupitia mradi wa SEQUIP ambazo zimejengwa katika wilaya mbalimbali. Ni kuhakikisha huduma ya elimu inasogezwa karibu zaidi na wananchi ili kuwaondolea watoto wetu adha ya kutembea umbali mrefu kufuata elimu. Halikadhalika, tunataka kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule zetu ili kuongeza tija na ufanisi katika ufundishaji. Nilitembelea darasa moja ile pale shule ya msingi ya Imbele, nikakuta kila darasa lina wanafunzi 45 tu, si zaidi ya hapo. Tumepiga hatua kubwa kutoka wanafunzi 120 kwa darasa moja, leo darasa moja lina wanafunzi 45. Mwalimu atafundisha vizuri, atafundisha kwa ufanisi mkubwa. Na hii ndiyo safari yetu kwa Tanzania nzima. Tunataka madarasa yetu yawe na watoto wachache, kiwango kinachokubalika, na walimu wapate ufanisi katika kufundisha kwao. Ndugu zangu wana Manyoni, mradi mwingine nilioshughulikia leo ni huu hapa wa kuweka jiwe la msingi, ujenzi wa barabara ya Doroto Noranga Itigi mpaka Mkiwa yenye urefu wa kilomita karibu 57 hivi. Namba zinapishana. Kwenye jiwe la msingi nimeona 59.9, lakini kwenye maandiko 56 point. Kwa inawezekana lami nyingine itawekwa kwenye maeneo mengine lakini hesabu za kilomita zinachukuliwa kwa zote. Kwa barabara hii ni ya kiwango cha lami yenye jumla ya shilingi bilioni 67.2 na dola za Kimarekani milioni 1.01. Kipande hiki ni sehemu ya barabara ya Makongorosi Rungwa Itigi Mkiwa yenye jumla ya kilomita 413 ambayo inazunguka au inaunganishwa, itatuunganisha na ushoroba wa Tanzania na Zambia, yani Tanzam, lakini pia ushoroba wa kati Central Corridor, eneo la Mkiwa katika barabara ya Dodoma Singida. Kwa hiyo barabara hii ina umuhimu mkubwa sana kwa mkoa wa Singida, Mbeya, Tabora pamoja na kanda mbalimbali zinazotuunganisha nchi yetu na ukanda wa SADC. Bila shaka kukamilika kwa barabara hii kutachochea shughuli za uzalishaji na biashara kwa kurahisisha usafiri na usafirishaji wa bidhaa za kilimo, madini, misitu na kadhalika. Na kutokana na umuhimu wa barabara hii, nilikuwa nanong'ona na waziri wa ujenzi na waziri wa fedha, nikawauliza kuna uwezekano kweli tukaiunganisha bila kusimama? Waziri wa fedha akanifanyia kichwa hivi. Hakusema kwa mdomo, lakini alifanya kichwa hivi. Kwa hiyo tunaangalia uwezekano wa kwenda na barabara hii bila kusimama, tuipeleke mpaka Makongorosi ambapo tutawaunganisha na mkoa wa Mbeya na biashara iweze kushamiri baina ya Singida na Mbeya. Kwa hiyo waziri wa fedha na waziri wa ujenzi mkalifanyie kazi hilo. Ndugu wananchi, serikali yenu imejidhatiti kuimarisha miundombinu ya barabara na madaraja nchini kote. Baadhi ya miradi ambayo tumekamilisha hivi karibuni katika ukanda huu wa kati ni miradi mingi sana, pamoja na barabara la Sibiti, daraja la Sibiti lenye mita 82, Manyoni Itigi Chaya kilomita 85, Tabora Nyahua Chaya kilomita 166.5, Tabora Koga Mpanda kilomita 360, Nzega Tabora kilomita 116, Tabora Ndono Urambo kilomita 87, Dodoma Mayamaya Mela kilomita 47, Mwigumbi Maswa kilomita 50.5, Maswa Bariadi kilomita 50 na Bariadi Lamadi kilomita 71. Unganisha mikoa yetu na wilaya zetu ndani ya mikoa yetu. Na hii ni upande mmoja tu wa ushoroba wa kati, kuna kaskazini na kule kusini, lakini pia kanda za juu kusini kazi inaendelea kama inavyoendelea kwengine. Unganisha kwa lami kama nilivyosema mikoa na wilaya zetu zote nchini. Tunapozunguka kwenye ziara, kilio kingi ni barabara. Zamani miaka mitatu minne nyuma, ukija kwenye ziara kilio ni umeme, maji, vituo vya afya, mashule, madarasa, ndio kilio kikubwa. Lakini kipindi hiki miaka miwili na nusu, maji, umeme, mashule, vituo vya afya sio kilio tena. Mbunge anaposimama kama ana kata zake 6, 8, atakwambia hana kituo kwenye kata moja au kata mbili. Haya ni maendeleo makubwa sana. Kwa ndugu zangu, kama mnavyofahamu, maendeleo ni hatua na yanategemea uwepo wa rasilimali fedha. Lakini shida ya maendeleo ni kwamba ukipata hatua moja unataka hatua ya mbele zaidi. Na ndio maana neno changamoto halitaisha. Kila tunapokwenda ziara atasema tumetekeleza 1, 2, 3, ni hili na hili, na hilo linalotajwa ni hatua ya mbele ya maendeleo. Kwa hiyo maendeleo shida yake ni hiyo, hatua moja huanzisha nyingine. Lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali yenu imejidhatiti, tupo kwenda kutekeleza maendeleo yatakayokwenda kunyanyua wananchi.
Natambua vyema changamoto na mahitaji ya maendeleo mlionayo katika wilaya ya Manyoni kama zilivyoelezwa na wabunge wenu hapa, na nataka nizipitie nione moja moja hapa Manyoni. Lakini pia kuna mradi mkubwa wa sola wa dola za Kimarekani milioni 80 unakuja kujengwa hapa Manyoni, ambao utaongezwa kwenye gridi na kufanya umeme wa kutosha upatikane hapa. Katika hatua za muda mfupi, serikali yenu imetoa bilioni 10 ambazo tunaimarisha miundombinu ya umeme, tunabadilisha nguzo, lakini pia tunasimika vikata umeme ili kulinda umeme usikatike katike. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya muda mfupi. Lakini changamoto ya pili ambayo imetajwa ni mtandao wa barabara Manyoni mjini, ambao waziri wa TAMISEMI yupo kupitia TARURA atakwenda kulifanyia kazi, lakini pia daraja la Sanza pamoja na barabara kama alivyosema waziri, nimempa agizo la kuhakikisha daraja letu lile linazungukwa na lami pembe zote ili kulilinda na kuliwekea hadhi nzuri. Halafu zilizobaki, kilomita zilizobaki tutakwenda nazo pole pole. Kwa upande wa Manyoni Magharibi, changamoto kubwa ilikuwa ni kuongeza tarafa. Sasa ukataji wa matarafa haya yanaendana na chaguzi na ni kazi vya kuongeza tarafa ndani ya wilaya hii. Watafanya hivyo wakiona hakuna haja, baki tulivyo. Lakini sisi tunalibeba, waziri wa TAMISEMI analibeba, ataliwasilisha Tume ya Uchaguzi, wataangalia vigezo vilivyopo na hatua zitachukuliwa. Swala la TBC kutokusikika nalo pia tunalibeba, litafika kwa waziri anayehusika ili aweze kulifanyia kazi. Ndugu zangu, wakati nazunguka nilivyoanza ziara katika ndani ya Singida, ambapo naambiwa Singida kuna eneo wanazalisha sana mpunga, lakini maeneo mengine mazao mengine. Waziri yuko hapa, ana mradi mkubwa na programu kubwa ya skimu za umwagiliaji maji, na kwa bahati nzuri Singida mna miradi miwili mikubwa, mmoja nadhani utachukua bilioni 30 na mwingine utachukua chini ya hapo, lakini miradi miwili mikubwa ya kujenga mabwawa yatakayokuja kusaidia kwenye umwagiliaji maji. Katika eneo moja pia nilisikia kuna changamoto ya wanyama waharibifu ambalo nalo serikali tumeanza kulifanyia kazi. Kabla ya kufika hapa tayari tulishalifanyia kazi. Ndugu zangu, changamoto ndogo ndogo nyingine ambazo nimezisikia ni changamoto ambazo serikali ya mkoa na serikali za wilaya zinaweza zikayafanyia kazi, si changamoto ambayo nimeyasikia nje ya wao ili waweze kuyashughulikia na kuyafanyia kazi. Hasa baada ya kusema hayo, naomba sasa kwa mara nyingine niwashukuru sana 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 wana Manyoni na wana Itigi kwa mapokezi mazuri na kwa mkutano mzuri huu ulioandaliwa. Shukrani zangu na maandalizi ya mikutano yote ambayo nitakwenda, niliyoifanya na ambayo nitakwenda kuifanya. Sababu ya kusema nitakwenda kuifanya. Sababu ya kusema hayo, naomba sasa ndugu zangu wa Manyoni mniruhusu niendelee na ziara jioni leo saa 12 na kwenda kuonana na wazee wa mkoa wote wa Singida. Kwa hiyo mniruhusu niwashukuru, asanteni sana, asanteni sana.